Naomba nifundishe kwa vitendo. Unaona hii madhabahu hii haina tiles. Hiyo hapo ni ya udongo. Ingekuwa Mungu anachagua hawezi kukaa kwenye hii. Ila Mungu ameamua kuonyesha unyenyekevu, anakuja kutuhudumia hata tusiostahili, hata tusiomtengenezea mazingira ya heshima, lakini Mungu anakuja anatuhudumia. Hii madhabahu unapofika, mtu wa Mungu, kuanzia pale unapanda ngazi hapa, usipandilie tu kwa mazoea. Anza kujua hapa hii madhabahu inaweza kumsaidia mtu. Na leo nataka nikufundishe vitu kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikufundishe vitu kwa vitendo
Kwa vitendo.
ili ujue kwamba shida iko kwako au shida iko kwangu au shida iko kwenye madhabahu. Wewe ndio utachagua.
Ndio.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Wewe dada ulisema umetoka Ruvuma. Ruvuma, njoo mwana. Nataka nikupe tofauti. Huyu ametoka Ruvuma. Waliompokea ni kina Penina. Amekuja kwa imani. Baada ya kuona anapiga simu sana haipokelewi. Kwa akaamua kufunga safari, akasema ninaenda kwenye ile madhabahu. Na yamkini alikuwa anajua anakuja anakutana na gorofa, ila ameamini, ametumia sadaka yake. Si ndio watu wa Mungu? Si ndio tena?
Amen.
Si ndio tena?
Amen.
Huyu ametoka mbali, nataka nikuonyeshe kitu Mungu anafanya. Njoo. Mungu na nguvu,
Na nguvu, na nguvu,
Mungu huyu Mungu na nguvu,
Mungu na nguvu, na nguvu, Mungu na nguvu.
una nguvu. Aya. Sasa hii hapa ni madhabahu. Hii hapa madhabahu yetu ambayo tunatumia. Wewe unakaa mtaa gani? Wapi? Panaitwaje?
Kwa nani? Mungu wangu.
Pale patakuwa kwa Jokolo, kwa chini kidogo. Ndio kwa hapo chini. Huyu hapa anatokea pale chini. Huyu hapa anatokea Ruvuma. Utaona utofauti wao kwamba mmoja amelipa nauli gharama na mmoja anatokea chini. Amen. Niko kwenye kipengele cha kukufundisha kitu kinachoitwa maombi, ili madhabahu ikutambue inahitaji nini? Maombi. Sasa hii ni madhabahu yangu. Hii hapa. Hii ni madhabahu yangu. Amen. Mimi naisemesha hii madhabahu ya kwangu, sio ya kwako, ya kwangu niliopewa na Mungu. Ninaiambia madhabahu kwamba mtu yeyote atakayekanyaga, ndio naomba hivyo, mtu yeyote atakayekanyaga kwenye hii madhabahu hii hapa, kama yuko na madhabahu za kifamilia, za ukoo, za umaskini, za ugonjwa, kila madhabahu yoyote ile, akifika hapa, madhabahu inayomshikilia imwachilie. Alafu nimeomba katika jina la Yesu, amen. Amen. Tunamchukua wa Ruvuma ametoka mbali, tunasema huyu wa karibu sasa akasema leo nataka niende madhabahuni nikamuone Bwana Mungu wangu.
Amen.
Akaamua kuja, akaonyesha sadaka zake zote. Sadaka ya kwanza akaonyesha ni sadaka ya utii.
Yes.
Akaamua kusema nikifika pale nitavua viatu. Haya, vua viatu sasa. Haya. Alafu akasema nataka nipande juu ya madhabahu ili nikaombe. Sawa? Haya, panda sasa. Haya, ukafika hapo. Simama tu, usiwe na shaka, hata hofu ondoa kabisa. Haya, nyosha mikono juu. Funika macho yako. Funika tu kwa imani.
Hii madhabahu tulishaiombea sasa. Kwa hiyo mimi nimeshaondoka, sitaji jina la Yesu, sitaji chochote. Huyu yuko hapa, ila mimi nimeomba na siko. Sasa huyu anakuwa anahudumiwa na madhabahu, mimi simhudumii. Mimi nimekaa pembeni. Au umesikia nimetaja jina la Yesu? Umesikia nimeomba? Umesikia nimefanyaje? Mimi niliombea madhabahu yangu nikaondoka. Kwa hiyo ukiona unaingia hapa haubarikiwi, shida ni kwako, sio kwangu. Ukiona unaingia hapa haukutani na nguvu za Mungu, shida sio kwangu, ni kwako mwenyewe. Sema amen, amen.
Amen.
Nani anaamini aseme amen tena?
Amen.
Nani ameanza kujifunza kwa vitendo aseme amen?
Amen.
Kwa huyu tunamwacha hapo, yeye atahudumiwa na madhabahu. Ukitaka kuamini kwamba madhabahu ina nguvu, mimi sio kwamba nakudanganya, yaani ina nguvu. Na hapa hatufanyi maigizo kwa sababu huyu ninamjua wa huko mtaani kwenu, mimi sijui. Anatokea mtaa gani? Si unamjua kule? Na ujirani naye mimi? Au nimeongea naye? Nimempa shilingi 100. Hiyo ni nguvu ya nini? Ya madhabahu. Sasa angalia, kwa sababu ni nguvu ya madhabahu, si yuko amelala hapa chini ya madhabahu yangu, alafu mimi mwenye madhabahu nimekwisha kuomba. Ninaanza sasa kuruhusu reaction, ninaiambia madhabahu imtetemeshe. Alafu madhabahu ilete nguvu, kwa sababu hakuna pepo anaweza kulala kwenye madhabahu. Kwa hiyo mimi sitaomba, nitaruhusu nguvu ya Mungu imtetemeshe, itapita. Nani ameanza kunielewa ninachofundisha? Kwamba ukishindwa wewe kufunguliwa ni wewe, sio mimi. Na ukisema mchungaji Mbasha hana upako ni wewe, sio mimi.
Amen.
Ila mimi nina uhakika bado ni majira ya Bwana tu, siku moja ninatoboa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Nani anaamini aseme amen?
Amen.
Sasa tukachukua mfano wa pili. Huyu sasa ye ni wa mbali sana, ana shida zake na madhabahu yake. Huyu ni wa karibu, amefika kwenye madhabahu, Mungu amemhudumia. Alafu huyu wa mbali tufanye hapo alipo, amejiunganisha na madhabahu hii, lakini yuko Ruvuma. Kwa hiyo kwenye madhabahu hii inamaanisha hataweza kufika aje aitembelee hapa. Lakini hapa tunasema ni mahali hata pa waimbaji na watu wengine wote watafika hapa.
Amen.
Hata anayetoa sadaka naye pia atafika hapa. Nani anaamini aseme amen?
Amen.
Sijui kama namfundisha mtu hapo.
Amen.
Alafu sasa wewe nao umefika ukasema najiunganisha na hii madhabahu. Sema wewe mwenyewe. Kuanzia sasa hivi kila roho inayonifuatilia kwenye maisha yangu haitafanikiwa. Roho yoyote inayonirudisha nyuma kuanzia sasa haitafanikiwa.
Haitafanikiwa. Roho yoyote inayonirudisha nyuma kuanzia sasa haitafanikiwa.
Ndani yangu kila roho ya umaskini haitafanikiwa kwa jina la Yesu.
Ndani yangu kila roho ya umaskini haitafanikiwa kwa jina la Yesu.
Ninakataa kila mateso ya familia na ukoo, roho za nyoka kwenye maisha yangu hazitafanikiwa kwa jina la Yesu.
Ninakataa kila mateso ya familia na ukoo, roho za nyoka kwenye maisha yangu hazitafanikiwa kwa jina la Yesu.
Anyosha mikono yako juu sasa. Funika macho yako. Hapa yuko Ruvuma, namwambia chukua maji, weka kwenye mikono. Anaweka maji kwenye mikono. Akishaweka hivyo namwambia kunja ngumi kwa nguvu. Kunja ngumi kwa nguvu. Kaza tena. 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 Kaza kwa nguvu mwanangu. Kaza tena. Kaza tena. Kwa kadri unakaza kuna vifungo vinaachia. Kwa kadri unakaza kuna mkono wa mtu aliyechukua nyota yako anarudisha. Ninaona nguvu inapita kwenye mkono, nyota inarudishwa, nyota inarudishwa.
Walisema hutofanikiwa, wanakurudisha nyuma kwa kila hatua, wamezuia masomo, wamezuia kufanikiwa. Mkono wako ninaukomboa, ninaukomboa mkono wako. Kaza tena mara mwisho, iko nguvu inapita, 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 nguvu inapita. Ninaona mkono wako wa kushoto unakamata moto. Nguvu inapita, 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 nguvu inapita. Huyu tuone amehudumiwa na Mungu akiwa mbali sana, na Mungu akawa amemfungua, amempa kushinda. Shemasi moja nisaidie tu hapo. Huyo bado anahudumiwa, madhabahu aliyokanyaga hapo inamhudumia tu, haina shida. Msogeze pale asikae kwenye jua sana. Mlaze tu hapo pembeni. Dada njoo. Hebu njoo naye mwenye miwani. Njoo naye dada. Njoo ni watu wawili hapo. Wewe unamshtua na mwenzio njoo. Nimefundisha somo la utii. Ukifika hapo vua viatu, alafu sogea kwenye ngazi ya pili. Weka imani yako. Ukifika hapo weka imani yako. Nyosha mikono, funika macho. Amini kwamba, yani wewe ndio unatakiwa uanze kwanza kuamini kwamba nakanyaga kwenye madhabahu sio pa kawaida. Kuna nguvu ipo inanihudumia. Yani wewe mwenyewe ukiri kwanza hilo. Ukiona madhabahu ya kawaida inakuacha kuwa kawaida. Kwa sababu madhabahu haihangaikagi na mtu ambaye yeye mwenyewe pia haelewi anachokifanya. Funika tu macho yako. Funika tu macho yako. Huyo anatakiwa asome, ila kuna watu wanazuia. Wanazuia, hataki asome. Eti nani anazuia? Nani anakuzuia usisome? Nani? Nani anazuia usisome? Nani? Nani anazuia usisome? Nani? Nani anazuia usisome? Nani? Nani? Imeandikwa hakuna mwanamke atakayeishi aliyemchawi. Hairuhusiwi kabisa. Hairuhusiwi. Hairuhusiwi kabisa. Kuanzia leo hii madhabahu inaniambia kichwa chako hakitagonga wala hautosahau tena masomo yako. Power! In the name of Jesus. Power! In the name of Jesus.